Mtazamaji wa Habari Maalum TV, tumerejea uzuri kabisa hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza yale ambayo umetamani kuyajua kiundani, kuyajua kwa uzuri kabisa, hasa kwenye wakati huu wa Funguka. Kubwa ni lile ambalo tumekuwa tukilizungumza hapa kwa siku zote hizi kuanzia Ijumaa na leo pia tunaamini kabisa kwamba utaenda kupata majibu mengine na pengine sasa utajua ni kipi hasa ambacho kinasababisha haya yote yanatokea huko mitaani huko kwenye sehemu mbalimbali ambazo kuna makusanyiko pengine hatuwezi kuhalalisha moja kwa moja ni kwamba ni maeneo ya ibada ama ni nini, lakini penye makusanyiko tumekuwa tukiona watu yanawatokea tokea mambo kama hayo. Kikubwa ambacho ninakusini wewe kupiga simu yako hapa studioni ama kutuma ujumbe wako, na sisi tutausoma moja kwa moja hapa na tutapokea simu yako kuweza kujua ni jinsi gani ambavyo wewe unauelewa juu ya hiki ambacho tunakizungumza hapa studioni kwa siku ya leo. Nambari ya simu ni 0758 75 39 39 na 06 0679 75 39 39. Mimi naitwa Ayo PhD na siko peke yangu hapa studio, niko naye Witness Mbise, lakini mgeni pia tunaye Witness. Habari ya kwako?
Habari ni nzuri sana.
Uko vizuri?
Niko vizuri, nimeamka salama.
Mm-hmm.
Namshukuru Mungu. Naitwa PhD.
Yeah.
Mimi ni D5. Naitwa Witness D5.
Witness D5 umejipata.
Eh. Yeah.
Naam, na ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa kuwepo hapa mjengoni.
Mm.
Kwanza tuko kwenye mazingira mapya.
Wanashangaa.
Mm.
Tuambie tu mazingira mapya, tumeanza kwa upya na ni wiki na ni siku mpya ya wiki.
Aha.
Kwa wengine wanasema wiki ni kuanzia Jumamosi, Jumapili, lakini kwa sisi Jumatatu ndio siku ya kwanza ya wiki kwa sisi.
Yeah. Mm. Okay. Mhm.
Kwa hiyo tumeanza wiki kwa upya.
Mhm.
Hata wewe si uko mpya, unaona hata sare kidogo nini mazingira.
Auoni kwanza mtazamaji anajiuliza mbona leo Morning Shine kuna shine shine hivi.
Ile ni kitambaa, pepa ni kitu gani?
Mhm.
Lakini tumependeza tu kimsingi.
In short tunasema tumejipata.
Yeah. Tumejipata.
Mm. Namna ya weekend yako?
Weekend ilikuwa ni nzuri.
Okay.
Jana tulikuwa kanisani na nilikuwa huko Tegeta A kwa mtumishi wa Mungu Jangalson.
Mhm. Mhm.
Sasa sijui ulisali wapi au kwenda ibadani kabisa.
Mimi nimesali, niko hapa, niko Tabata Posta, kwenye sehemu moja inaitwa New Life in Christ.
Haujakutana na mtumishi wa Mungu kwa labda unataka maombi, kazi yako iende vizuri, afa kuchaji kiwango cha fedha kipande kipande hivi.
Sijabahatika kusali kwenye mikusanyiko ya namna hiyo.
Aha.
Yeah.
Okay.
Okay.
Sawa.
Tuko pia na mgeni na mtumishi wa Mungu ambaye tuko naye hapa studioni, na si vyema nikamtambulisha mimi bwana. Mtu mkubwa siku zote huwezi ukamtambulisha. Unaweza ukamtambulisha alafu ukatoka ukaambiwa kijana, tulikuwa tunakusubiri hapa, imekuwaje umetambulisha kwa namna hii?
Kosea. Unaenda kwenye gari la kusubiria.
Karibu sana baba.
Asante sana, ninashukuru kwa kupata nafasi kuwepo mahali hapa tena kwa mara ya kwanza kabisa kwangu.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Alafu nimekuta matengenezo mazuri, ndio hapa mahali pamebadilika, pamekuwa papya na mimi naonekana mpya pia.
Ehe. Ndio.
Karibu sana.
Namshukuru Mungu pia kupata nafasi hii.
Karibu sana. Mm.
Ninawasalimia wale watazamaji wetu na wasalimu katika jina la Yesu.
Mm. Amen.
Jina langu ninaitwa Joseph Ali Chikawe.
Mm.
Mimi ni mchungaji wa Kanisa Halisi la Pentekoste Tanzania.
Mm.
Mimi ni baba wa mke mmoja.
Mm.
Kwenye ndoa yetu tuna miaka 38.
38.
Hatujawahi kugombana.
Eh?
Yaani hapa sidhani kama wewe ulikuwa umefikiriwa kipindi anaoa. Kipindi anaoa kipindi anaoa yani baba hapa wewe hujafikiriwa.
Unataka kusemaje? Eh. Wewe unataka kusemaje?
Ndio tuheshimu.
Eh? Unajua swala la miaka hizo ni personal issue. So nisije nikaisema ya kwangu hapa ikaogopesha.
Sio unaonekana. Wewe ndio tumeshangaa kaka.
Amina,
Hongera sana.
Mm.
asante sana. Mungu amenibariki watoto watano na wajukuu 6.
Okay. Okay.
Tunaishi Mivumoni.
Mm. Mivumoni Madale.
Mivumoni kata ya Wazo. Yaani kabla hujafika Madale, ukimaliza kiwanda cha simenti cha Wazo pale Twiga Cement, kuna sehemu inaitwa Container.
Okay. Mm, mm, mm. Okay.
Container unaingia kushoto.
Mm.
Upande wa kushoto mwisho wa bajaji zinapogeuzia bajaji, hapo ndio tupo na huduma yetu iko hapo hapo.
Mm. Okay. Mm.
Pale nyumbani kwangu ndio kanisa liko hapo hapo.
Okay. Okay.
Okay.
Amina. Asante sana.
Sisi tunafurahi sana kujumuika na wewe kwenye Morning Shine ya siku ya leo, Tunasema sisi tunaiangaza siku yako Morning Shine, sisi tunaiangaza siku yako na mtazamaji pia tunaiangaza siku yako kwa sababu tukiwa hapa tutakupa vitu ambavyo ukitembea navyo kwenye siku nzima unapata maarifa mbalimbali.
Amina.
Ukiangalia nyuma ya mgeni pale kuna kitu kinaangaza.
Kinaangaza.
Kwa hiyo tunaangaza siku yako.
Naam, kwa kile ambacho tumekuwa tukijadiliana hapa kwa takriban siku ya pili leo, lakini pia kimeendelea kukamata headline mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, kwenye magazeti.
Sana kabisa kabisa.
Tumeona leo asubuhi tena wamecharuka, wamesema hatuwezi kukaa kimya pamoja na haya ambayo mnayazungumza.
Kabisa.
Sisi wamekuja na kauli yao nyingine. Sasa kwamba ni kauli gani, hiyo haituhusu sana, hatuitaki sana kuizungumzia hapa.
Ipi kauli hiyo? Tuiache.
Kikubwa ambacho tunatamani kukijua ni tusikie mtumishi wa Mungu yeye ana nini la kutuambia, na witness ni vyema ukamkumbusha mtazamaji ni kitu gani hasa ambacho tumekuwa pengine kuna ambaye ndo amejiunga na sisi leo, pengine ndo kwanza amewasha televisheni yake wakati huu, ajue ni nini hasa ambacho tunakijadili hapa.
Yeye ana yapi? Okay. Na mwingine pengine alikuwa siku ya Ijumaa akatazama sasa akashangaa, mbona hivyo? Ni mwendelezo hapa kwa sababu imekuwa na impact kubwa sana.
Yeah.
Watu wameomba kadha wa kadha turudie, tuendeleze hapa maana mmetukatisha katikati. Anasema je, ni sahihi kutoa fedha ili kuonana na mtumishi wa Mungu? Yaani mtu una uhitaji wa kiroho ama una maumivu ama una shida mbalimbali za kiroho alafu unataka kukutana na mtumishi wa Mungu, basi unapangiwa kiwango fulani utoe, alafu ndipo uweze kuonana naye, kama tu ilivyo hospitali kuna daktari. Je, ni sahihi? Kwa hiyo tuko na mtumishi wa Mungu kama alivyosema host wa kipindi hapa, tutamsikiliza naye pia kusema.
Ulivyosema kwamba ulivyomtaja na daktari, nimeona kuna clip moja niliona kwenye ukurasa wa TikTok. Bwana mmoja akasema, akafika kwa daktari akaambiwa kumuona daktari 180,000.
Hiyo ni kumuona.
Akasema hatuji tena. Kama ndo hivi hatuji tena.
Hatuji tena. Hasira.
Tukiangalia kwenye hiki ambacho tunakizungumza, mtumishi wa Mungu, wewe tukitaka kufika pale kanisani kwako kukuona tu bila kutusaidia lile ambalo ni hitaji, yani bila kutuombea kwanza, sababu
Cheka.
Ndio.
kuna ada ya kuombewa, ni kujua, sijui kama unajua
Mm.
Aha, kumbe kuna ada.
kuna ya kuombewa, kuna ya yani kuna ya kusikilizwa kwanza.
Hiyo mtangulizo. Aha.
Ukimwona daktari kuna 2,000, 5,000, 10,000, hiyo ni ya kumuona daktari, sio matibabu.
Kuna kale ka 10,000. Aha. Okay.
Kuzungumza na daktari kwamba mimi najisikia kichwa kinaniuma, najisikia mwili unachoka, nahisi kama nikilala na sweti.
Kuna namna.
Hiyo ni kusikilizwa.
Ni kusikia utangulizi.
Alafu ukimaliza hapo, daktari ndo anaandika karatasi fulani anakituma maabara.
Na Geoffrey kule ana kitu kule atatuwekea kule tuone kabisa watumishi wanaofanya.
Sasa baba, tukija pale kwenye huduma yako wewe, cha kwanza kutusikiliza kabla ya kutuombea, wewe unachaji shilingi ngapi baba?
Mm. Hapana, mimi sichaji kitu chochote. Kutoa pesa ili kumwona mtumishi wa Mungu ni makosa, sio sahihi, sio sahihi kabisa.
Sio sahihi.
Bwana Yesu alituachia maelekezo mazuri, mafundisho mazuri. Wakati ule wanafunzi walikuwa wanagombana ni nani mkubwa katikati yetu. Yesu akasema, akawajibu ya kwamba watawala wa nchi wanawatawala ninyi kwa nguvu, lakini kwenu nyinyi haitakuwa hivyo. Yule ambaye ameketi kwenye chakula mezani wakati wa maandalizi ya chakula, yule ndio mkubwa. Yule anayeandaa mtumishi.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni mtumwa kwa yule ambaye anahitaji huduma kutoka kwangu. Mimi sio mkubwa ambaye natakiwa nionekane kwa gharama. Hapana, mimi ni mtumwa, natakiwa nimtumikie yule ambaye anahitaji huduma kwangu.
Aha.
Ndivyo Yesu alitufundisha hivi.
Umesikia hiyo?
Amen.
Kama nimeielewa kivingine hivi.
Yaani kwamba mtu uliketi mezani, mimi ninaandaa chakula kukuletea, maanake mimi ndio mtumwa, wewe ni mkubwa.
Okay.
Maanake ninapoenda kwa mtumishi nataka huduma, Yesu ananihudumia, kwa hiyo ni mdogo. Au umeelewaje?
Ndio mimi kama nimeelewa hivyo, yani anayehudumia ni mdogo,
Si ndio?
Ni mdogo, ni mkubwa.
anayehudumiwa mkubwa.
Sasa unapewaje hela kwa wadogo mwanangu?
Imekula kwetu.
Amina.
Ni nini sasa kinapelekea hawa watumishi wa sasa sisemi Sijui sasa niseme ni watumishi wa Mungu.
Unaweza ukasema watumishi wa Mungu.
Ni watumishi wa Mungu.
Unaweza kusema watumishi wa Mungu.
Ni nini kinawapelekea wenyewe wanachaji hizi hela, gharama? Kumuona nabii unaambiwa 24,000.
Huyo ni
Huyo ni anaye ambaye ndo anajitafuta huyo. 24,000 huyo ndo anajitafuta. Sasa ukimpata ambaye ameshajipata, lazima kuna 100,000, 200,000, 300,000, 500,000 mpaka milioni na ni nini hasa kinapelekea baba?
Na hiyo 100,000 ukutani naye yeye, unakutana na watumishi wake.
Kuna hapo nimeelewa. Ukitoa kidogo ukutana na watumishi wadogo wadogo.
Okay.
Kuna kile kiwango ukitoa sawa
kuna level ya kuonana na baba.
500,000. Lakini kwenye huduma zetu wahubiri tuko makundi matatu. Kuna kundi la kwanza, wale wanaohubiri kufundisha watu waende mbinguni pamoja nao, waende mbinguni wakaishi mbinguni baada ya maisha haya. Watu hawa watahubiri au watasema kile ambacho Mungu anataka watu wakifanye. Hao mara nyingi wanakuwa na watu wachache. Kwa sababu watu wengi sana wamefanya vice versa sasa hivi. Wanamtaka Mungu ndio awafanyie wanachokitaka, lakini wao hawataki kufanya ambacho Mungu anataka.
Baba, rudia hapo. Watu wengi wameenda vice versa. Wanamtaka Mungu awafanyie wanachokitaka, ila hawataki kufanya Mungu anachokitaka. Ngumu kumeza. Sasa mbili hapo utoboe.
Sasa kundi la pili la wahubiri wetu ni wale wanaotaka heshima. Kwamba jina lake likitajwa watu watambue fulani katajwa, fulani ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo hilo ni kundi la pili. Huyu mtu atatafuta njia itakayomsaidia apate heshima na atafanya mafundisho ya kuwamiliki wale anaowafundisha wawe wa kwake, wasiweze kutoka mahali pengine popote. Watatumia mbinu mbalimbali za kuhakikisha kwamba huyu niko naye.
Heshima inamtosha.
Heshima tu ndio anataka. Alafu kundi la tatu, kuna watumishi wanataka fedha. Sasa wale wanaotaka fedha wanadili na maisha ya watu. Kwamba watu, unajua duniani kote kuna mazungumzo mawili kila siku. La kwanza uchumi, la pili matumizi baada ya uchumi au starehe. Kwa hiyo kila unapokwenda duniani mazungumzo ni hayo tu mawili. Sasa hawa wanaotafuta fedha wameshapata kuelewa mahitaji ya watu, wana shida gani, nitafanyaje nipate fedha zao. Kwa wanatumia mbinu mbalimbali kuhakikisha wanazipata hizo fedha. Na walio wengi wanakimbilia kule kwenda kutoa fedha ni wale ambao walikuwa wanatafuta huduma hizi kwa waganga wa kienyeji. Wale ambao walikuwa wanaenda kwa waganga wa kienyeji wanaambiwa toa hiki, toa hiki, na wanatoa. Na ndio hao
hawaoni ajabu
kutoa. Ni kawaida. Na wanaamini kama akipewa kitu fulani basi mambo yake yanaenda kuwa mazuri.
Okay.
Bila kumwambia.
Akiambiwa tu akaombewa tu akaondoka, bado Anataka apewe kitu fulani kwenye mkoba.
haridhiki.
Kama anavyopewa siku zote, unaona, aondoke na
Wewe Witi, nina wasiwasi.
Tulia.
Kama umeshawahi kwenda kutoa pesa kwa mtumishi, Huenda pia na kwa mganga ulisha pita.
Sijawahi bwana. Sijawahi kabisa.
Ni aina ya uganga huo tunaweza kusema.
Sijawahi.
Ni aina ya uganga. Kuna ilizi za kidigitali sasa hivi. Unatembea na kachupa kana mafuta ndani, kana ng'aa kazuri, tofauti na ile ilizi ya kufunga kitambaa.
Teknolojia sasa hivi.
Yeah.
Okay.
Amina. Tunamwangalia Elisha kwenye kitabu kile cha Wafalme sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 15 kuendelea. Alipokuja Naamani kutoka Shamu anataka amsaidie apone ukoma aliokuwa nao. Lakini baada ya kupata huduma yule mtu alitoa fedha nyingi na mavazi. Elisha akakataa. Akasema hapana, haiwezekani. Wewe nenda. Lakini yule akashangaa, kwa nini nisitoe? Akaondoka na fedha zake na mali zake. Lakini yule aliyekuwa mtumishi wake alivyoona vile akashangaa, kwa nini bwana wangu amekataa zile fedha? Alafu akatoa na kiapo kabisa, akasema haishivyo Bwana, mimi nitakwenda nikazifate. Akamkimbilia yule mtu akamwambia, bwana wangu ameniambia lete vile vitu ambavyo ulitaka kumpa. Kwa hiyo Biblia inasema yule alitoa fedha silver nyingi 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 kwenye mifuko miwili pamoja na mavazi. Akarudi navyo. Alipoenda kwa Elisha akaulizwa, Wewe mbona nimekuona umeenda kule? Akasema hapana, mimi sijaenda.
Sikwenda.
Akakataa, akakataa kabisa.
Akakana.
Kumbe roho anaona.
Sasa ule ukoma wa Naamani ukamwingia yeye.
Ukamwingia yeye.
Kwa hiyo kama ingelikuwa kuna gharama ya kutoa ili hudumiwe, basi tungeona mifano tangu kule nyuma.
Aha.
Okay.
Ingekuwa hivyo.
Ehe. Ulikuwa unamalizia.
Na nilikuwa naongezea kipengele kingine tunapomsoma Ezekieli sura ya 13 kuanzia 17 mpaka 18, kuna watu walikuwa wanashona hirizi, alafu walikuwa wanatumia leso pia, wanawapatia watu leso, vitambaa. Lakini mstari wa 19 unasema walifanya vile kwa ajili ya makonzi ya shairi.
Ezekieli
Ezekieli 13, 17 mpaka 19. Walikuwa wanafanya vile kwa ajili ya makonzi ya shairi. Konzi maana yake viganja. Mtu anakwenda anapata kitambaa, anatoa kiganja cha shairi, mbegu kama ngano, anatoa kiganja.
Okay.
Sasa wanapokuwa watu 1000, kuna viganja 1000, unafikiri kuna kilo ngapi? Kwa hiyo watu walikuwa wanatafuta hivyo pamoja na vipande vya mkate ili waweze kuishi. Kwa hiyo kuna watumishi wapo wanataka fedha. Ndio maana wanaweka viwango vya kwenda kuwaona.
Okay.
Lakini kwa huduma ya Yesu Kristo hiyo sio sahihi.
Kwa kuna mtu
Ezekieli 13 hapa mstari wa 17 mpaka 19.
17 mpaka 19.
unataka usome mtumishi?
Kidogo tuelewe hapa. Anasema na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu, juu ya binti za watu wako watabirio kwa akili zao wenyewe, ukatabiri juu yao. Useme Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao irizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mikate, ili kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa, na kuzihifadhi hai roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai, kwa kuwaambia uongo watu wangu wasikilizao uongo.
Umeona sasa? Ole wao wanaume washonao ilizi.
Wanawake
Sasa kwani wanaume washoni?
iko hapa? Hapana, ni wanawake hao. Ole wao wanawake wale washonao irizi.
Na mimi naongezea ole wao na wanaume washonao ilizi kwa sababu wapo.
Ni wanaume wapo.
Ehe.
Ndo hizi ambazo tuna unajua hivi vipande vya mikate vimezungumziwa. Kuna hivi vitu ambavyo tunaviona makanisani huku, watu wanaambiwa sijui pewa hapo. Sasa hivi vinauzwa vitu vingi witi, umekutana navyo mpaka udongo,
Vingi sana. Vingi. Sio udongo wala sasa fagio kafagia ndani hivi hapa.
ufagio wa kufagia mikosi.
Tuviache. Tuviache. Baba, sababu kuna mtu akasema hapa, Atobe Nyato akasema ndio ni binadamu anatumia nguvu ya mchungaji na lazima ashibe ili atoe neno akiwa na afya njema na kuwawezesha pia washirika. Lazima mtu ashibe. Sasa huyu anamaanisha nini? Ama ina maana kwamba mtumishi kweli anatakiwa ashibe. Labda watumishi wanapewa, hawapewi vitu, sasa washirika hawajali watumishi wao. Zamani tulikuwa tunaona kwamba wanakusanya vitu wanapeleka kwa mitume, wanaweka miguuni pa mitume, wanashiriki pamoja. Sasa hivi labda hawatoi hata zile sadaka ama shukrani pia hawana, wanaombewa lakini shukrani. Kwa hiyo wanatafuta njia nyingine ili tuweze kushiba, tukae tuwahudumia watu, lazima waweke kiwango fulani cha fedha. Hebu tusaidie hapa.
Hebu tusome kwanza kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 8.
Okay.
Kuna mambo mawili hapo.
Changamka mchungaji hayo.
Mathayo, unanitafutia kesi mimi hapa. Mathayo sura ya 10 mstari wa 8.
Sura ya 10 mstari wa 8.
Okay. Anasema pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure.
Hilo ndio agizo la Yesu kwamba unapoenda kutoa huduma kama hii, umsimlipishe mtu anayehitaji huduma ile. Kwa habari ya chakula cha watumishi wa Mungu, Ziko taratibu ambazo Mungu ameziweka kwamba hawa watahudumiwa. Tena huduma ya mtumishi wa Mungu ni chakula. Lakini leo watumishi wa Mungu wanatakiwa wajengewe majumba, wanatakiwa wanunuliwe magari, wanatakiwa si watoto wapeleke shule za international na kadhalika. Lakini ukiangalia sana kwa ukisoma vizuri maandiko matakatifu yanaonyesha huduma ambayo mtumishi wa Mungu huyu anatakiwa aipate kwanza ni chakula.
Okay.
Sasa chakula kinapatikanaje? Kuna zile sadaka ambazo mshirika akija kwenye ibada atatoa sadaka. Kuna sadaka za mafungu ya 10.
Oh, yeah.
Kuna sadaka za shukurani. Kwenye kanisa, kwenye uongozi wa kanisa, wao wataanza kumwandalia mtumishi wao kwamba sasa mtumishi wetu asihangaike, tutampatia hiki.
Okay.
Lakini sio kwamba nimlipishe mtu anayekuja kupata huduma.
Okay.
Hapo Yesu amesema huyu aliyepewa karama ya uponyaji hakununua. Mimi nimepewa karama ya uponyaji, sikulipa pesa. Ndio maana Yesu anasema umepata bure, toa bure.
Toeni bure.
Sawa, najaribu kuelewa, lakini kuna tuangalie watumishi wa Mungu jamani. Mtumishi wa Mungu wakati mwingine kweli anafanya hayo yote, na wakati mwingine anakesha usiku kwa ajili ya kuombea watu. Anapata mfungo mpaka vitambi siku hizi hata watumishi wa Mungu hawana wengi. Maanake mwili una dhoofu kwa kufunga wakati mwingi. Lakini hawa wanaowashughulikia kila siku, hizi sadaka pia zina utaratibu baba. Kuna wazee wa kanisa sema hii kifungu iende sehemu fulani, hii iende kwenye simenti, hii iende kwenye ujenzi, hii iende. Lakini posho anapo mchungaji ni ndogo sana, haimtoshi kwa wiki na familia yake. Kwa nini asitafute njia nyingine ya Subiri, usinamuuliza mtumishi.
Wewe ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza kabla mtumishi haja kujibu. Kuna kahema kako mahali umeshakaandaa kwa ajili ya kuanza kuchaji watu.
Kuna wakati mwingine naangalia aso zao. Kuna ambao wana aso zao wameshajipata. Unaona aso, alafu wanatumia muda mwingi sana kwa washirika. Lakini pia hawaoni hata ile shukurani. Alafu ile fungu watu leo wanaambiwa hii hapa bahasha ya mchungaji hapa ina 50,000. Ale kwa wiki nzima na familia yake. Na iko kwa ajili yenu. Alafu hizi zingine zinaenda kwenye bei, zinaenda benki kufanya kitu fulani, kitu fulani. Alafu mwishoni atajua kutoka kwenye kanisa ile sehemu nyingine atolewe hapa, hakuna anachofaidi. Wakati mwingine unapata akili ya nyongeza kwenda kujiongeza baba. Tuwasaidie basi hata hawajali basi.
Baba unalizungumziaje hili?
Mimi bado nirudi kwenye maelekezo ya Bwana wetu Yesu Kristo kwamba vile vitu tunavyovifanya tusilipishe kwa ajili ya mahitaji yetu ya kimwili. Hawa washirika tulionao wao watatuangalia na kila ambacho kipo. Mimi si mtumishi, najua na washirika wangu jinsi walivyo, najua kile ambacho kinapatikana pale kila siku, nafahamu. Kwa hiyo viongozi wangu akisema sasa mtumishi wetu tutampa shilingi kadhaa, inabidi nirizike na hicho.
Inatosha.
Inatosha. Kwa sababu hebu tumwangalie Mtume Paulo kwenye kitabu kile cha Tesalonike wa pili sura ya 3 anzia ule mstari wa 7.
Tesalonike wa pili
Ukiwaruhusu pia watu kupiga simu.
Sura ya 3 Mstari wa 7.
mstari wa 7.
Inasema hivi: mwajua wenyewe jinsi iwapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukuenda bila utaratibu kwenu, wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi, ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yoyote.
Amen. Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye alitumwa kwetu. Wale wengine walitumwa kwa Wayahudi. Lakini kwetu sisi mataifa mwalimu wetu ni Mtume Paulo. Na ametufundisha hapa, yeye ni kielelezo kwetu kwamba alijibidisha na yeye mwenyewe akafanya kazi usiku na mchana ili asimlemee mtu.
Okay.
Sasa leo hii kuna watumishi, ni kama nilivyotangulia kusema, kuna watumishi wanataka fedha, wanataka maisha yao yawe bora. Sasa wanapataje fedha? Wanatumia tekniki ile ya maisha ya watu katika shida zao wajipatie wao. Wao ndio wanataka wapate fedha kutoka kwao watu. Na wakati mwingine wengine hawapokei. Yaani ule amekwenda ametoa fedha ili aombewe apate uponyaji. Anakwenda anatoa fedha, uponyaji hamna. Maisha ni yale yale. Lakini huyu mtumishi anabuni mbinu mbalimbali kila siku anahakikisha fedha inaingia.
Inaingia.
Ule sio utaratibu ambao Mungu ametuwekea katika ibada zetu. Hajaweka utaratibu wa jinsi hiyo.
Nirudie, kuna kitu ambacho Yesu alikifanya Juzi nilikiongea kwa wale wakoma 10, alafu 9 walikuwa wakienda wakitakasika, 9 wakatokomea, mmoja akarejea kutoa shukurani. Atukwambia kutoa shukurani namna gani, kama alitoa chochote ama alishukuru kwa mdomo, si hatujui, lakini alirudi kutoa shukurani. Hichi ndio kitu tunachokiona leo pia kwa watumishi wengi, washirika wengi au watu wengi wakiombewa au wakifanikiwa wanatokomea. Basi kama hata hakuna lazima pia wa kupanga chochote. Kitu. Kuna mtu anasema anaitwa Chris, kutokana na hiyo longea Crispin Majeshi anasema watu wengi wanataka kusaidiwa bure, kisha wakishafanikiwa hata shukurani hawana, hampi hata mtumishi aliyemsaidia hata mia mia, hata wakitoa wanaishia 50,000, ila wakichangia harusi, wakienda mambo mengine wanatoa malaki ya fedha. Kwa hiyo huyu mtumishi akufungie, atumie muda wake kwa ajili yako, alafu yeye ndiye awe maskini kila siku. Jamani, hebu someni maandiko. Sauli kabla hajamuona Nabii Samuel alimuuliza mjakazi wake, tuna sadaka ya kumuona nabii? Hii baba imekaje? Kuna andiko la namna hiyo kwamba alimuuliza kuna sadaka ya kumuona nabii? Alafu tuombe pia kwamba kama hawajui shukurani, tukae hivyo tuvumilie tu ama vipi?
Asante. Kwanza ni sadaka ya shukrani, sio ya mchungaji. Unamshukuru Mungu ndio aliyekuponya wewe. Wewe umeenda mahali, mimi nimetumika tu kama kitendea kazi. Sasa anayeshukuriwa hapa ni Mungu, ndio aleta uponyaji, sio mimi nimekuponya. Kwa hiyo sadaka lazima ingie kwenye fungu la kanisa la zile za sadaka za kila mara, za kila wakati. Sasa watumishi wengi wakiona sadaka anachukua yeye. Hiyo sio sahihi.
Ile sio kwa ajili yako
hiyo. Hiyo sio kwa ajili, sio yako. Mponyaji sio wewe, sio mimi mponyaji. Anayeponya ni Mungu, anayetuponya ni Yesu. Kwa hiyo zile sadaka ni ile ambayo Mungu anataka iingie kwenye hazina kwa ajili ya kazi za Mungu hapo zitendeke hapo. Na wewe kama una fungu lako utapata kama ule utaratibu ulivyo. Alafu kuna Biblia ina sehemu mbili. Kuna Agano la Kale na Agano Jipya. Mara nyingi sana Agano la Kale lilihusu mwili. Na Mungu alitufundisha kupitia kwenye yule mwili ili tunapopokea mambo ya kiroho tuweze kuyapokea kwa wepesi, kwa urahisi zaidi na kwa uelewa. Kwa hiyo kuna vitu vilivitendeka kule katika mwili ambavyo havipaswi kutendeka sasa. Kwa mfano huyu alikuwa anataka aone apate sadaka ya kwenda kumuona nabii. Sawa kwa wakati wake. Lakini ile inatufundisha sisi leo kwamba hicho kitu sio sahihi kwenda kumuona nabii kwa sadaka. Hapana. Ndio maana Yesu ametufundisha hivyo hapo. Kwa hiyo ni Agano Jipya ambalo mambo yake mengi sana yote ni ya kiroho. Agano la Kale ni mambo ya kimwili. Na wote watetezi wanaojitetea kwa ajili ya kupata fedha watatumia Agano la Kale. Hawezi kutumia Agano Jipya. Hawana sehemu kwenye Agano Jipya.
Naam.
Watatumia Agano la Kale.
Okay. Mtazamaji, mimi ni kuruhusu sasa kuweza kupiga simu yako moja kwa moja hapa studio, na sisi tutapokea simu yako na kuyasikiliza maoni yako ni yapi ambayo unayajua ama ni kipi ambacho wewe unafahamu kulingana na ufahamu wako. Ni sahihi kwa mtumishi wa Mungu kuhitaji pesa ili aweze kukuhudumia? Pengine na wewe una ya kwako ambayo unayafahamu. Nambari ya simu ambayo unaweza kupiga simu hapa studioni moja kwa moja ni 0758753939. Nambari nyingine ni 0679 7539 39. Tupigie tu simu yako ama tutumie ujumbe mfupi wa SMS na sisi tutasoma moja kwa moja hapa studioni, na bila shaka kile ambacho nakifahamu wewe pengine kuna mwingine alikuwa akijui na kinaweza kikamsaidia. Lakini pia una swali unaweza ukamuuliza mtumishi wa Mungu hapa ambaye tuko naye hapa studioni na akajibu moja kwa moja kwenye simu hapa, kwenye laini ya simu. Halo. Mtazamaji, tafadhali punguza sauti ya runinga yako unasikiliza kwenye simu ili kuweza kuelewana kwa haraka.
Halo.
Hello, habari?
Sawa. Salama.
Naongea na nani kutoka wapi?
Naongea na Mama Baraka kutoka Babati Mjini.
Naongea na Tafadhali punguza sauti ya simu yako, alafu sauti ya runinga yako, alafu utakapokuwa tayari utarejea tuweze kuzungumza nawe hapa. Make sure unapopiga simu yako sauti ya runinga iko chini kabisa, ikiwezekana ondoa, alafu sikiliza tu kwenye simu ili tuweze kuelewana kwa uzuri kabisa. Witness, kuna jumbe pia za wasikilizaji. Tafadhali ungesoma walau jumbe mbili ili mtumishi atujazie nyama hapo.
Kuna mmoja hapa anasema, anaitwa Mwana Milembe, anasema na wanapiga pesa ndefu sana hawa jamaa. Adam Bisa yeye anasema mbona kwa waganga wanapeleka pesa, ni taratibu mzuri tu wa manabii au watumishi wa Mungu fedha. Aha. Jackson Mchami anasema ndio, japo sio lazima.
Ngoja tumsikilize huyu hapa kwenye line ya simu. Hello.
Halo.
Habari ya asubuhi.
Salama, habari za kwenu hapo?
Nzuri sana. Tunaongea na nani kutoka wapi?
Mama Baraka kutoka Babati Manyara.
Karibu sana Mama Baraka kutoka Babati Manyara.
Asante, mimi naomba tu nitoe mchango wangu. Hao vijana wanaomba omba hela.
Ndiyo.
Yaani hao wametumwa tena matumbo yao. Yaani hao sio watumishi wa Mungu, kwa sababu kama wangekuwa wanamtumikia Mungu watasubiria malipo kule mbinguni. Walipewa bure, wanatakiwa watoe bure.
Huo ndo mchango wako Mama Baraka?
Kwa mchango wangu mimi nawashauri kama wanamtumikia Mungu waridhike na vile wanapewa na wafuate utaratibu kama neno la Mungu linavyosema, wasiongeze wala wasipunguze, waache tamaa, wamtumikie Mungu. Kama hawakutumwa na Mungu wakajiajiri kwenye biashara zingine.
Mama Baraka, tunashukuru sana na asante kwa kuendelea kuifuatilia Habari Maalum TV, hasa Morning Shine.
Asante, asante, kazi njema.
Amina, Mungu akubariki sana.
Amina.
Umemsikia Mama Baraka huyo.
Nimefurahia alichokisema kwamba watosheke ama waridhike na vile ambavyo Mungu anawapatia, waache tamaa. Na kama hawakuitwa na Mungu watafute shughuli zingine za
Hapo ndo ameniua kabisa.
Hiyo
Kwamba yani kama huu utumishi umewashinda, shughuli zipo nyingi.
Mpunga pale Morogoro, umesoma sana.
Kuna mtazamaji hapa ametuma ujumbe anasema, jamani, mimi nilikuwa najua sadaka ni za mchungaji. By Jane Edmond Mwaiselo kutoka Mbeya Tukuyu, mdau mpya. Mdau mpya kabisa huyu kutoka Mbeya Tukuyu. Karibu sana Jenny kutoka Tukuyu ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Morning Shine.
Kabisa.
Yeah.
Ulikuwa unajua sadaka ni Ni bora lakini anajua sababu unaona unalalamika sana mchungaji anakula sana sadaka zetu.
za mchungaji.
Kufanya kazi bana. Ehe. Nilikuwa ninasoma hapa Shirika Mwapaja anasema sio sahihi kabisa fedha kutoa fedha kwa ajili ya kumuona mtumishi wa Mungu. Ni Johnson sasa no kwa herufi kubwa kabisa. Amani Bani Ibra anasema hapana, sio sahihi, lakini mtumishi wa Mungu Yusuf anasema ni sahihi endapo mtu amemletea mwenyewe kwa moyo wake bila kulazimishwa na kupangiwa. Kwa hiyo ni sahihi ila sio lazima. Kwa Mungu mambo mengi yanayohitaji fedha ni sahihi ila sio lazima kumlazimisha mtu, kwa sababu kwa Mungu kuna demokrasia, yaani kuchagua unachoona ni sawa.
Tutarudi kwa huyo hapo. Ngoja tupokee simu hapa ya mtazamaji mwingine kwenye laini ya simu. Leo
Hello.
Habari ya asubuhi.
Ngoja hapo.
Salama, Bwana Yesu asifiwe.
Huyo Kumbusha andiko hapo.
Amina, asifiwe Yesu.
Moja ni kwamba kuhusu tu hiyo mada.
Sija kupata vizuri mtazamaji, tunaongea na nani kutoka wapi?
Simon kutoka Morogoro.
Okay.
Karibu sana Simon kutoka Morogoro.
Okay, niende moja kwa moja kujibu swali
Ndio.
kwamba ni sahihi kumwona mtumishi wa Mungu kwa kuhitaji kwa kutoa fedha.
Ndio.
Jibu ni kwamba sio sahihi.
Ndio.
Haya, kwa nini sio sahihi? Kwa sababu hata wanaposema kwamba hata Agano la Kale kuna watu walitoa na nani, Sauli alienda kumwona.
Bado hata hivyo ni sehemu, yani ni andiko hilo tu ndo linalothibitisha hivyo, kwa sababu ukisoma hata maandiko mengine yanayozungumzia hivi, yanayozungumzia yaliyo kwenye Agano la Kale bado hayaruhusu kitu kama hicho. Sasa kiuhalisia tu ni kwamba sio sahihi wala sio kama ambavyo Mungu ameruhusu, kwa sababu ukiangalia hata maisha ya Walawi ambao waliteuliwa na Mungu kuwa makuhani, Mungu mwenyewe aliweka utaratibu wa kwamba watakula kwa namna gani.
Okay.
Sasa ukizungumza kwamba hawa watumishi watakulaje, ni Mungu aliyeweka huo utaratibu. Kwa hiyo mimi bado nasisitiza tu ni kwamba ni sio sahihi mtumishi wa Mungu kuhitaji fedha ili atoe huduma, kwa sababu kama mchungaji mgeni wetu pale hapo studioni alivyosema kwamba anayehudumiwa na anayehudumia, maanake anayehudumia ndo mdogo, anayehudumiwa ndo mkubwa. Mtumishi wa Mungu umeitwa kuwahudumia watu, maanake ni kwamba wale watu ndo yaani wale ndo wanatakiwa wewe ndo wathamini, sio kwamba wao tena watoe fedha ili wakuone wewe.
Tunashukuru sana kwa mchango wako kutoka Morogoro.
Asante.
Endelea kufuatilia Habari Maalum TV na waambie wengi zaidi waendelee kuifuatilia kwa sababu kuna mambo mazuri huku.
Asante sana.
Asante sana. Nimemsikia huyu na amekataa kwa msisitizo mpaka anatamani kama angekuwepo hapa studioni au akutane na huyu ambaye anachaji pesa.
Anasema hata kwa huko kwenye Agano la Kale basi huo mstari ndio umejitahidi lakini hakuna hicho kitu.
Kuna mtazamaji hapa kuna ambaye ametuma ujumbe na akasema kama mtu umependa kutoa kwa moyo wako sawa.
Sio hata kuna mwingine amezungumza hapo kwamba utoaji hatulazimishwi, ni hiari katika kutoa. Ni kweli kabisa, Biblia inasema hivyo kwamba atoae kidogo na kutoa kidogo sio kumpa mchungaji, kutoa kidogo kumtolea Mungu. Anayepanda kidogo atavuna kidogo, akipanda kwa wingi atavuna kwa wingi, maanake atapata baraka nyingi.
Okay.
Inabidi tumtolee Mungu tubarikiwe. Kuna mahali fulani kama sikosei, Mathayo 10:40 pale anasema anayempokea nabii atapata thawabu ya nabii.
Ya nabii.
Ya nabii.
Sio thawabu ya Mungu.
Sio ya Mungu.
Unaona?
Anayemwendea nabii
Mathayo 10
kuanzia 40 pale, na kama sikosei, angalia kwanza hapo.
Okay.
Ya Thawabu ni heshima.
Ya nabii.
Ananipa heshima yeye.
Heshima ya nabii atapata.
Huko haihusiani.
Huko hamna kitu, hapati kitu.
Soma.
Inasema hivi, awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Mstari wa 41 anasema ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki.
Hawa watu wanapokwenda kwa nabii wanajua ya kwamba nabii ndio anayenifanyia hivi, sio Mungu, sio Yesu. Sawa? Na hizi huduma zimefanya ziharibu kabisa nguvu na uwezo wa Yesu katika kutuhudumia. Watu wanakimbilia manabii, nguvu ya Yesu hapo inaenda kupotea au wanaenda kuharibu kile ambacho Yesu alituachia. Kwa sababu watu wanakimbilia nabii, ukiwaambia habari za Yesu, Yesu anaponya, hawakuelewi. Hawakuelewi, ila wanajua ni nabii fulani.
Okay.
Na wenyewe katika matangazo yao wanasema Mungu wa madhabahu hii. Kwa hiyo kila nabii ana Mungu wa madhabahu yake. Kila nabii ana Mungu wa madhabahu yake. Sasa Mungu wa madhabahu hii, kama yule mwenye uhitaji hakupokea, anatafuta Mungu wa madhabahu
nyingine anayefanya kinamna nyingine.
Kwa hiyo anapoama kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, kuna huyu wa madhabahu hajafanya, anaenda kwa huyu mwingine.
Hajafanya. Mwingine.
Na ile andiko kwa sijaelewa vizuri, kumbe ndio nimeelewa vizuri. Lakini ukinipokea mimi, umempokea yeye aliyenituma. Maana yake umempokea Mungu. Lakini ukimpokea nabii kwa sababu ni utapata thawabu
Ni nabii,
ya nabii. Kwa hiyo hata miujiza na hivyo vinani vya nabii vitaishia tu mahali.
Yaani wewe Lakini hapo yani hakuna connection na Mungu. Lakini tukisema hivyo kuna watu wanatutazama alafu kuna wanasema sawa, wanasema hivi, ina maana hakuna nabii wa kweli, ina maana kazi ni bure. Tuweke sawa hapa, sio tukatandikwa mawe. Kuna manabii ambao ni wote ama kuna ambao wako sahihi?
Asante. Wakati tulio nao Hatuna nabii kama Musa, kama Elisha, kama Elia. Kwa sababu ifuatayo. Ibrania 1:1. Hebu soma kwanza Ibrania 1:1.
Ibrania 1:1. Leo Ibrania 1 mstari wa kwanza. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa nia na kwa njia nyingi. Niendelee.
Endelea.
Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliyeufanya ulimwengu.
Amen. Zamani zile Mungu alikuwa anasema na mababa zetu kwa njia mbalimbali, kwa njia ya manabii. Wakati tulio nao sasa, Mungu anasema na sisi katika Kristo Yesu. Na hajaweka mipaka kwamba ataongea na nabii tu. Mtu yeyote ambaye ameokoka, amempokea Yesu, amemruhusu Yesu awe kiongozi wa maisha yake, Yesu anasema naye huyo mtu.
Okay.
Hata katika kitabu cha Petro wa pili 1:19, Petro anatuambia sisi tunao unabii. Tunao unabii. Anaposema sisi tuna neno la unabii, haina maana wachungaji, sijui wa mitume, ni wale wote waliompokea Kristo Yesu.
Okay.
Wanalo neno la unabii.
Okay.
Wanatakiwa waliangalia ile neno kama taa inayong'ara gizani. Watafanikiwa. Sasa manabii au huduma hizo ambazo watu wanataka wapewe fedha, wameondoa uwepo wa Mungu ndani ya mioyo ya watu, wamemweka kwao. Kwa hiyo wale wanaokwenda pale wanaamini wakiomba wapokelewe, ila akiombewa na nabii atapokelewa.
Okay.
Sasa wakati wetu Mungu anasema na sisi kwa njia hiyo. Alafu kuna mtume. Ukisoma kitabu cha pili cha Wakorinto sura ya 8 mstari wa 23. Mtume Paulo anatutajia mitume wa kanisa. Mtume wa kanisa tulio nao leo sio kama Petro, Yohana na Yakobo na nani, hapana. Leo tunatakiwa tuwe na mitume wa kanisa. Kwa maana gani? FPCT wanamtuma mtu akafungue huduma mahali. Huyo ni mtume. Sasa akienda pale atafanya kazi aliyotumwa, alafu baadaye atarudi hapa alipotumwa. Atakuja kutoa taarifa. Nimefungua huduma, nimemwacha mzee wa kanisa na kadhalika. Alafu kanisa litamtuma kwenda mahali pengine. Lakini kama mtu anasema mimi ni mtume, anachunga, anatabiri, huyo hajatumwa na kanisa, hajatumwa na Yesu. Amejituma. Huyo kajituma. Kwa mtume wa leo ni yule anatumwa na kanisa kwenda mahali kufungua huduma na lazima arudishe ripoti. Kuna lugha ya kigeni wanaitwa missionary. Ndio mtume wa kanisa leo.
Okay. Kutokana ulikuwa na kusema
Nina message nyingi sana sana.
Muda wetu pia uturuhusu.
Nisome moja tu ya kumalizia hapa, zingine niache. Tulimuona kama ina kitu fulani hivi. Raymond Richard anasema mmepewa bure, toeni bure. Hivyo sio sahihi kutoa fedha ili kuonana na mtumishi. Na hapa watumishi wengine huduma zao zimekufa kwa kupokea fedha za kigeni, za miungu ya kigeni au fedha za aibu. Na pia mtumishi anapochukua fedha wakati mwingine atashindwa kukemea dhambi au kumkemea yule ambaye anampa fedha. Hii nimeona mantiki zingine zibaki, lakini ina kitu sana hapa. Si ndio baba?
Ni kweli. Na hiyo ipo hata kwenye makanisa yetu ya kawaida. Inategemea mtumishi mahali pale alipo, kwamba washirika wetu kuna mtu ana uwezo, lakini hatujui uwezo alio nao wa namna gani. Lakini kwa sababu anatoa michango mingi kuliko wengine inapohitajika michango, basi mchungaji hawezi kumkemea hata akifanya kosa. Kwa mchungaji yeyote yule aliyetumwa na Mungu kutumika, asiogope kumwambia kosa mtu yeyote anapokosea.
Okay.
Na hiyo miungu ya kigeni pia inawezekana kuiabudu au kupokea kutokana na zile kupokea pokea sana.
Miungu ya kigeni ni batili. Angalia Paulo anatuambia katika waraka wa pili wa Korinto sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4. Anasema kwamba injili yetu kama imefichika, imefichika kwa wale wanaopotea ambao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao ili siwazukie nuru ya Kristo Yesu aliye chapa yake Mungu.
Okay.
Kwa hiyo yupo Mungu wa dunia anafanya hizo kazi.
Okay.
Na kuna maandiko pia katika Tesalonike wa pili 2:10 pale. Tesalonike wa kwanza 2:10 pale anasema, Biblia inasema kwamba Mungu ameruhusu miujiza ya uongo.
Okay.
Waifuate wale wanaopotea, kwa sababu walipoambiwa kweli walijifurahisha na maisha yao, hawakuikubali ile kweli. Kwa sasa amewaacha waikimbilie ile miujiza ya uongo, ishara za uongo, ili aweze kuwahukumu.
Okay.
Ndivyo hivyo.
Kutokana na muda wetu, natamani uzungumze na mtazamaji hapo ambaye anatufuatilia hivi sasa. Nini ambalo unaweza ukamshauri kwa wakati huu?
Asante. Ninawashauri watazamaji wetu walioko makanisani na walioko nje wamwamini Kristo Yesu. Yesu anamhudumia kila mtu anayemwamini, na ukiomba Yesu anakupokea, anajibu. Usije ukaamini kwa 100% kwamba nikiombewa na mchungaji, nikiombewa na askofu, nikiombewa na nani ndiyo napata. Hapana. Mungu ameweka wazi kwa kila anayemwamini aombe atapata. Anasema ukiomba mimi nitawapa. Kwa hiyo muaminini Yesu, Yesu atawapa mahitaji yenu. Acheni kupeleka pesa kwa wale wanaotaka pesa ili mpate zile huduma. Yule mmoja amesema hata Agano la Kale hilo jambo alipo. Nakumbuka sasa kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa kwanza. Biblia anasema njoni mununue bure. Kununua bure maana yake kubadilisha. Manunuzi ni kubadilisha, kubadilishana. We kuna kitu unataka kwa Mungu na Mungu anakupatia bila kutoa fedha ya aina yoyote. Kwa hiyo Yesu anunuliwi. Jina la Yesu linakutosha. Kama utamwamini Yesu ukamruhusu akuongoze kwenye maisha yako, una sababu ya kuhangaika hangaika kwenda huku na huku, kwenda huku na huku. Na utawaona hata wale wengine, maana sasa hivi tuna tofauti ya madhehebu, kuna shida ya madhehebu pia. Utamuona ndugu yako aliyempokea Yesu ni ndugu katika Kristo, kama umempokea Yesu kweli ndani ya nafsi yako. Kwa hiyo ndio ushauri wangu huo, watu wampokee Yesu, wamtumainie Yesu. Yesu atawabariki, Yesu atawalinda, Yesu atawapa mahitaji yao. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Kuna mtazamaji hapa ili tusilete ugomvi na watazamaji, ametuma ujumbe wake hapa, anasema jamani, mimi nina swali mbona manabii wa zamani walikuwa wanaponya na kadhalika? Je, manabii wa sasa mbona hawakubaliki na wanaponya watu na changamoto nyingi? Naomba mnisaidie.
Wanaponya watu na changamoto vipi?
Asante. Uponyaji upo. Uponyaji wa kimwili upo. Hata kwa waganga wa kienyeji watu wanapona. Lakini mbona tunawaambia msiende? Kwa sababu wanaomwendea kule sio Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Kweli wao manabii wapo na wakiomba kweli watu wanapokea uponyaji, lakini namna wanaoitumia ndio inayotuwezesha kuzungumza kwa ujasiri kwamba hawajatumwa na Mungu kwa sababu hiyo ya kuleta vitu, vifaa, wanaita vifaa vya kiroho.
Okay.
Kwa hiyo Biblia haijatuelekeza kuna vifaa vya kiroho. Yesu ametuachia jina tu la Yesu. Kwa hiyo uponyaji upo hata kwa waganga kienyeji, watu wanakwenda wanapona, lakini wanamfuata Mungu yupi?
Lakini hata wanapopona, je, wanapona kwa kudumu au magonjwa yanajirudia?
Magonjwa huwa yanajirudia pia.
Temporary.
Wanaenda ya muda mfupi. Kuna mambo mengi tu, dakika ni chache. Kuna vitu vingi mimi navifahamu ambavyo vinafanywa ili watu, kuna vitu vingine mimi nimeshashirikishwa, niachane na ile imani kwamba Yesu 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 tu. Kuna vitu unatakiwa uvifanye. Kwa hiyo vipo vinafanyika hivyo.
Mtumishi wa Mungu, mimi ni kushukuru sana kuzungumza na sisi, lakini kuungana na sisi na kuzungumza na mtazamaji ambaye anatufuatilia hivi sasa. Naamini kabisa kuna kitu amekipokea kwa siku ya leo. Mungu akubariki sana.
Amina.
Na mkumbushe pia mtazamaji huduma ilipo, unapatikana wapi?
Amina. Mimi ninaitwa Joseph Ali Chikawe, ni mchungaji wa kanisa halisi la Pentekoste Tanzania. Niko Mivumoni mbele ya kiwanda cha simenti cha Wazo, Twiga Simenti. Makao makuu ya kanisa letu yako Kibaha maili 1, Ungindoni. Ndio pale makao makuu yetu ya kanisa yako pale. Namba yangu ya simu ni 0693 170 266.
Rudia tena taratibu mchungaji.
Namba ya simu Namba yangu ya simu ni 0693 170 266.
Na ajue kabisa kwamba hakuna 20,000 ya awali ya kutanguliza ili kuingia ofisini kwa mchungaji.
Simple tu, hakuna kiingilio.
Hakuna kiingilio.
Unapokutana nasi kiingilio hatuna na tunapenda sana kupata maswali ya aina mbalimbali ya dini mbalimbali. Tunapata maswali yoyote tunakukaribisha, njoo uulize ya dini yoyote, tutakupa majibu sahihi.
Mchungaji, nikushukuru sana.
Amina.
Witi, ulikuwa na cha kusema?
Mimi nawashukuru tu kawaida watazamaji wetu ambao wametumia muda wao kutupigia simu, kutuandikia ujumbe fupi maneno kuanzia mitandao ya kijamii hata kwenye simu yetu hapa studio. Mungu awabariki sana, nyinyi ni watu wa muhimu sana kwetu. Yes.
Mtazamaji, tunatamani kama tungeendelea kukaa hapa na wewe kwenye Morning Shine, tuendelee kukuangazia siku yako uzuri kabisa, lakini muda ndo changamoto ambayo tunayo hivi sasa, kwa sababu wanasema ukitaka kukaa na watu wazuri hauwezi kulala nao. Ukikaa na watu wazuri ukishinda nao hauwezi kulala nao. Lazima tu wataondoka. Yaani ukishinda na watu wazuri mchana kutwa lazima itafika muda wataondoka, si ndio mchungaji?
Kama sina degree sielewi.
Hauwezi kuelewa wewe, hasa ukiwa ni wa ile miaka.
Ile miaka yako michache.
Mtazamaji, mimi naitwa Ayo PhD na nikushukuru sana kwa kufuatana na sisi kuanzia pale awali mpaka wakati huu ambapo tumefikia ukingoni kabisa mwa kipindi chetu cha Morning Shine, na bila shaka kwa sehemu kubwa kabisa tumeiangazia siku yako na yote ambayo ulikuwa unatarajia kuyapata hapa kwenye Morning Shine, ili ya kwamba siku yako iwe na nuru ya kutosha, umeyapata bila shaka, bila wasiwasi wowote. Kwenye mitandao ya kijamii unaweza kunifuatilia kwenye mitandao yote, Instagram, Facebook pamoja na TikTok, lakini usisahau kule pia Thread nipo, X pia nipo, na jina ni moja, tunaandika official Ayo PhD, unanipata bila shaka, bila wasiwasi wowote ule. Mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa vipindi vingine vizuri ambavyo vinakujia hapa hapa Habari Maalum TV. Usisahau kutufuatilia pia katika kurasa.